Habari yako popote ulipo pale, karibu tena. Hii ni Ayo TV na moja kati ya taarifa tulionayo siku ya leo ni kutokea Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ambapo wametoa taarifa isemayo ya kwamba tarehe 9 Disemba ya mwaka 2023 taifa letu linaadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanzania bara. Hili ni tukio la muhimu na la kihistoria kwa taifa letu. Katika kuadhimisha sherehe hiyo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametumia mamlaka aliyopewa chini ya ibara ya 45 mabano 1 mabano d ndogo ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa msamaha kwa wafungwa kwa masharti yafuatayo. Wafungwa wote wenye sifa stahiki wamepunguziwa robo ya adhabu baada ya kutoa punguzo la kawaida la 1/3 linalotolewa chini ya kifungu cha 49 mabano 1 cha sheria ya magereza sura ya 58. Wafungwa hao ni wale waliohukumiwa kifungo cha kuanzia miaka 2 na kuendelea na ambao wametumikia robo ya adhabu zao gerezani na ambao waliingia gerezani kabla ya tarehe 12 Oktoba mwaka 2023, isipokuwa wafungwa walioorodheshwa katika sharti la pili. Wafungwa wagonjwa wenye magonjwa ya kudumu au sugu ambao wapo kwenye hatua ya mwisho terminal stage, ugonjwa na hatua hiyo vimethibitishwa na jopo la waganga chini ya wenyekiti wa mganga mkuu wa mkoa, mganga mkuu wa wilaya. Wafungwa wa maisha ambao wametumikia vifungo vyao kwa muda wa miaka 15 na kuendelea. Aidha, kwa wafungwa wote waliobadilishiwa adhabu commuted, hesabu zao zihesabike kuanzia tarehe ya kubadilishwa kwa adhabu. Wafungwa kunyongwa waliomaliza taratibu za kimahakama na ambao wamekaa gerezani kwa muda wa miaka 10 na kuendelea kusubiri utekelezaji wa adhabu ya kifo, waliobadilishiwa kifungo kutoka cha kunyongwa kwenda kifungo cha maisha. Wafungwa wenye makosa kujaribu kuua, kujaribu kujiua na kuua watoto wachanga, attempt to murder, attempt to suicide or infanticide, ambao wametumikia nusu ya adhabu zao, na kwa waliohukumiwa kifungo cha maisha, masharti ya aya ya kwanza mabano 4 hapo juu yametumika. Wafungwa wazee wenye umri wa miaka 70 au zaidi ambao wametumikia robo ya adhabu zao baada ya umri wao kuthibitishwa na jopo la waganga chini ya mwenyekiti wa mganga mkuu wa mkoa, mganga mkuu wa wilaya. Wafungwa wa kike walioingia na mimba gerezani au wenye watoto wanaonyonya na wasionyonya. Wafungwa wenye ulemavu wa mwili na akili wasio na uwezo wa kufanya kazi baada ya ulemavu wao kuthibitishwa na jopo la waganga chini ya mwenyekiti wa mganga mkuu wa mkoa, mganga mkuu wa wilaya. Ni baadhi tu ya vifungu ambavyo vipo katika taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ambapo mwishoni kabisa imemalizia kwa kusema kwamba wafungwa 2244 wamenufaika na msamaha huo, ambapo wafungwa 263 wataachiliwa huru leo kwa maana 9 Disemba ya mwaka 2023. Wafungwa wawili waliohukumiwa adhabu ya kifo wamebadilishiwa adhabu ya kifo na kwa kifungo cha maisha, na wafungwa 1979 wamepunguziwa sehemu ya adhabu zao ambazo wataendelea kuzitumikia gerezani. Ni matumaini ya serikali ya kwamba wafungwa walioachiliwa huru leo 9 Disemba watarejea tena katika jamii kushirikiana na wananchi wenzao katika ujenzi wa taifa letu, na kwamba watajiepusha kutenda makosa ili wasijirejee tena gerezani. Ni taarifa ambayo imetolewa na Mhandisi Hamad Masauni, waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti zaidi.